Karibisha tena kwa siku nyingine leo, Jumapili ya leo. Kwa wale ambao pengine wangependa kwenda makanisani lakini hawakupata, ninakukaribisha kwa ajili ya mahubiri ya leo ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi, aweze kutubariki. Na kabla ya kuanza neno ya leo, na tuweze kupata maombi. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tuendapo kusikia mahubiri, uwe pamoja nasi, bariki msikilizaji na mtazamaji anayefuatilia kupitia mtandao huu, na jina lako litukuzwe. Tubariki nasi kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Leo hii ningependa nzuri sana juu ya msamaha, na tunapoongea juu ya msamaha, sitaki kuongea leo juu ya msamaha wa sisi binafsi, bali msamaha tunaopata ndani ya Yesu Kristo, na msamaha ambao ni Yesu mwenyewe anaotoa kwa wenye dhambi. Na kabla ya kuanza lolote, tuweze kusoma kwenye Biblia ndio tuweze kupata mwelekeo, hususan kitabu cha Marko 14. Lakini nitasimamia sana sana kitabu cha Luka 7 aya 37 mpaka 39, lakini itabidi tusome Marko 14 itupatie msingi wa kile tunachojifundisha leo. Marko 14, ningependa kuanza aya ya 3, lakini wacha nikupe kwa kwanza ndio upate tulikuwa tunajifundisha nini. Marko 14:1 inasema, baada ya siku ya Pasaka na ya mikate isiyotiwa chachu, wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Kwa kusema, isiwe ni wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Naye nyumbani mwa Simioni mkoma ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta akakimimina kichwani pake. Biblia inatuambia kwamba ilikuwa tu kabla ya siku mbili, ni baada ya siku mbili hivi kabla ya sikukuu ya Pasaka na mikate isiyotiwa chachu. Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanajiandaa, lakini upate ya kwamba wajiandaa kwa Pasaka, wakaona ya kwamba heri wamtoe Yesu mapema ndio wajiandae kwa Pasaka. Na tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa ameenda kwa mtu mmoja. Hapo sasa ndio nataka tupate mstari wa 3. Alikuwa ameenda nyumbani kwa mtu mmoja anaitwa Simioni. Huyu Simioni ni yule ambaye Yesu alikuwa amemponya kwenye ukoma. Ndiposa anaitwa Simioni, yule mtu aliyekuwa na ukoma, watu wakamuita Simioni mkoma wa mji unaoitwa Bethania. Na Bethany ama Bethania ni mji ambapo Lazaro na dada zake wawili walikuwa wanaishi. Kwa hivyo utagundua kwamba Yesu alikuwa anapenda kwenda kwa pale Bethania, maana ni marafiki zake walikaa humo. Ndiposa anapoingia kwa huyu mtu anayeitwa Simioni mkoma, ambaye ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanajulikana sana wa Mafarisayo. Mwanamke mmoja ambaye hapa katika Marko hatujapewa taarifa yake zaidi, tunaambiwa kwamba ama kimkebe ama chupa cha marhamu ya nardo safi yenye thamani. Tunapoongea juu ya manukato, tunaongea juu ya manukato ambayo haiko ya hivi hivi. Ilikuwa inachukua mtu mshahara wa mwaka mzima anunue hicho chupa moja. Na sio hivyo tu, wale wafanyi biashara kutoka mashariki walikuwa wanakuja na mafuta haya mara moja kwa mwaka, maana ilikuwa ya thamani na ilikuwa inakuja kwa mwagizo ama. Na huyu mwanamke kwa gharama zake zote za maisha yake aliyokuwa akifanya, alikuwa amenunua yake ambayo ilikuwa ni ya ukahaba. Mwanamke huyu baada ya kujua uzuri ulio katika Yesu na baada ya Yesu kumsamehe alipokuwa amefumaniwa katika lile tendo la uasherati na akaletwa mbele ya Yesu, Yesu mwenyewe akamsamehe. Unakumbuka ya kwamba waandishi na Mafarisayo walimleta asubuhi kwa Yesu akasema, tumempata huyu mwanamke katika hali yake ya kuzini. Yesu akamsamehe. Kwa hivyo hali hiyo ikamfanya huyu mwanamke kuru Yesu huyu kwa kitendo hicho cha kumsamehe, ikabidi atoe mali yake yote anunue ile mafuta aje ampake Yesu. Ndiposa tunapoenda sasa, tumesikia kwamba Alikwenda kwa Bethania nyumbani mwa Simioni, na huyu mwanamke alileta kibweta cha marhamu inaitwa nardo, tena ya safi ya thamani nyingi. Sasa tuende katika hadithi hiyo hiyo, kitabu cha Luka sura ya 7 aya yake ni ya 37 mpaka 39. Biblia inasema, natazama mwanamke mmoja wa mji ule. Unajua tunaongea juu ya mji wa Bethania. Alikuwa mwenye dhambi. Kwa hivyo nilikuwa nimekuambia hapo mbeleni alikuwa ni kahaba. Kwa hivyo Biblia imetuhakikishia hapa alikuwa ni mwenye dhambi, alikuwa ni yule kahaba. Kwa hivyo alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Unaona, Luka hajakupatia ilikuwa ni marhamu ya aina gani, amesema tu ile chupa, lakini unasikia ni kibweta cha marhamu ya nardo, tena safi pure, kumaanisha kwamba huyu mwanamke alitumia ujira wake wa mwaka mzima ili kusudi aweze kuleta marhamu haya. Na tunaambia alisikia Yesu anaketi chakulani. Ilikuwa ni masaa kama haya ya mchana, masaa 6 hivi, saa 7 hivi, amealikwa chakula kwa mtu anayeitwa Simioni. Kama kwa mujibu wa Marko anatuambia jina lake anaitwa Simioni. Na tunaambiwa na Luka alikuwa ni Farisayo. Kwa hivyo ni wale watu ambao hawangeketi katika mahali moja kula na mwenye dhambi. Ni wale watu wanaoamua kuosha mkono, hawaoshi tu pale viganja, bali wanaosha mkono mzima mpaka kwa bega. Na anaosha kama mara 3 hivi ndiye aseme ametakasika. Kwa hivyo huyu mama tunaambiwa kwamba alipoleta marhamu haya, mstari wa 38, niko Luka 7:38 inasema hivi: akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake, akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Hebu angalia mwanamke anajijua kabisa, mimi ni mwenye dhambi na lazima nimfanyie kitendo Yesu cha maisha yangu yote. Machozi yake ndiye anampanguza Yesu, na alikuwa amevaa viatu vya wazi, ama kwa Kiingereza open shoes. Anapopanguza, ujue katika Mashariki ya Kati ama Middle East ni wakati ambapo Yesu anatembea na miguu, anashikwa na vumbi. Wakati Yesu anashikwa na vumbi, Yesu anataka kupanguzwa na maji, lakini mama anampanguza na machozi. Matone matone, hiyo haitoshi kwa maji ya maana, ni matone matone. Kisha huyu mama anaamua kumuosha Yesu na nywele zake. Ninapoongea juu ya wamama na wasichana mnayenitazama, mtaelewana na mimi vizuri sana ya kwamba nywele ni kitu cha dhamani kwa kina dada. Na unapotoa mkono wako ambao haujasafika vizuri ama ukabahatika kuguza nywele zake, ataangalia aulize nani ameniguza. Akiona ni mkono safi anaweza kufurahi. Lakini hawezi kufurahi anapogundua kwamba ameguzwa na mkono ulio chafu. Na acha chafu, kama pia hakudhamini maishani mwake, ni vigumu uguze nywele za mama. Isitoshe kupanguza naye miguu. Huyu mama ama huyu msichana akaamua kupanguza Yesu miguu iliyokuwa na vumbi, akampanguza Yesu miguu yake. Kwa sababu ya ile udhamani aliyoona ndani ya Yesu, hakuona dhamani ya nywele zake. Hakuona ya kwamba labda jana nimetoka saluni. Na haitoshi, huenda hata siku hiyo asubuhi yake alikuwa ametoka saluni akijua kwamba nitaenda kuonana na Yesu. Akaamua kupita saluni kutengenezewa nywele. Lakini alipoona miguu ya Yesu iliyo na vumbi, ikabidi mpaka akatoka machozi kwa kulia. Akaona huyu Yesu aliyenisamehe akanitoa mpaka pepo saba, akaniokoa katika mikono ya waliotaka kunipiga mawe katika business yangu ya washerati. Nilipopatikana red hand, itabidi leo niachane na nywele nilizozitengeneza saluni, na kwa sababu nywele hizo zilikuwa ndefu, akiinama zinaweza kumfikia Yesu. Akaamua kuzichukua na kumpanguzia Yesu miguu yake. Na akaona ya kwamba sina kitu kingine cha dhamani isipokuwa mafuta hayo ya nardi safi nimpake Yesu. Akaanza kumpaka Yesu mafuta yale, akaweza kumpaka kabisa, nyumba nzima ikawa na harufu nzuri, kwa sababu hayo mafuta, hata ungelisikia mtu amejipaka kwa harufu yake barabarani, ungemdhamini, kwa sababu si kila mtu aliweza kufikia hayo mafuta. Mstari wa 39 inasema hivi, Luka 7:39, basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii jameni, Kama angekuwa nabii angetambua mwanamke huyu akuwa ni mwenye dhambi. Huyu mwanamke huyu anayemguza ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Unaona pale alipoangalia akaona ya kwamba mwanamke huyu ni mwenye dhambi. Hivyo imewekwa, hakuona dhamani ya chupa, hakuona dhamani ambaye mwanamke huyu aliye naye ndani ya moyo wake kuhusiana na Yesu. Kile alichoona ni kitu kinaitwa background. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha Simeoni kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba miongoni mwa walioleta huyu mwanamke kuja kutaka apigwe na Yesu mawe alikuwa ni Simeoni, kwa sababu anaona mwanamke ameketi. Hatujaambiwa ya kwamba alimuona huyu mwanamke amevaa miniskirt ama nguo ya mpasuo wa juu, ama amevaa see me through, ama ameona kwamba sehemu yake ya kifua kimefunguka akasema ni mwasherati. Lakini tunaambiwa ya kwamba yeye mwenyewe anasema kama Yesu angelikuwa nabii. Unaona, anaanza kumshuku Yesu. Kama angelikuwa nabii, angelikuwa mwanamke huyu ni mwenye dhambi. Mimi mwenyewe Simeoni ninamjua ni mwenye dhambi. Huyu Yesu hamjui. Angelikuwa nabii angetambua. Inaonekana hata si nabii. Kumaanisha nini? Huyu jamaa alijua historia nzuri sana ya huyu mwanamke, na ikamfanya achukie si mwanamke tu, bali achukie mpaka na Yesu. Unaposoma zaidi ya hapo utagundua ya kwamba Yesu anatoa suluhisho. Anamwambia Simeoni, niko na swali kwako. Hajamwambia nimeona mawazo yako. Anamwambia niko na swali kwako. Huyu mwanamke, kuna mtu ambaye alikuwa na deni fulani tu kama ya shilingi 500, na kuna mwingine alikuwa na deni kama shilingi 50 hivi. Wote wakasamehewa walipokosa pesa ya kulipa. Wewe kama ni wewe mwenye kuamua, ni yupi aliyempenda bosi wake ambaye alimsamehe deni? Bila shaka Simeoni akasema, ni yule alikuwa na muda alisamehewa deni kubwa. Akamwambia, sikiza sasa Simeoni, huyu mwanamke unayemwona hivi alikuwa na dhambi nyingi, in fact hata kukushinda. Na wewe ambaye uko na dhambi ndogo ndogo tu ndio ilikufanya hata mpaka ukashikwa na ukoma, yako ilikuwa ndogo kama shilingi 50 hivi, ukasamehewa. Huyu mwanamke ni kahaba sugu wa Bethany, hata mpaka mnamjua, amesamehewa nyingi. Kwa hivyo amenipenda sana, mwacheni anifanyie kazi hii. Hiyo ni kumaanisha nini, ndugu mtazamaji? Inamaanisha ya kwamba wakati wote tunapomwendea Yesu, shida ni kwamba Wakristo wenzetu wanaangalia historia yetu, wanataka wajue tulitoka wapi. Imagine huyu jamaa tumekuwa tukimwona akivuta unga pale mtaani, akijidunga madawa ya kulevya zake ya kwamba amepokea Yesu. Kuna watu ambapo wanapobarikiwa na Yesu, wale Wakristo wamesimama, including wachungaji, wanaanza kupanda na hasira, wanaona Mungu angewataarifu kabla ya kumbariki. Yaani Yesu kabla ya kukubali matukio ama mambo ambayo mwanamke huyu anayafanya, ungetuuliza sisi, tunajua historia yake. Kuna watu ambao wa Mungu kwa sababu wanajua historia ya watu. Wacha nikupe taarifa. Haijalishi ya kwamba unajua historia yangu kivipi, haijalishi ya kwamba unanijua zamani kivipi, inajalisha Yesu ananipokea kivipi. Haijulikani, haiwezekani nikabadilisha historia yangu. Ni kweli ya kwamba siwezi badilisha kile nilichokuwa nikifanya zamani. Siwezi kubadilisha kwamba nilikuwa mlevi. Siwezi kubadilisha kwamba nilikuwa kahaba. Siwezi kubadilisha ya kwamba, siwezi kubadilisha hatua ya kwamba nilikuwa mwizi. Siwezi kubadilisha ya kwamba nilitembea na wanawake wengi, nilitembea na wanaume wengi. Siwezi kubadilisha hatua ya kwamba mimi hata nilizaa nyumbani kwa sababu nilifanya uasherati nikazaa nyumbani. Siwezi kubadilisha ya kwamba niliavya mimba. Siwezi kubadilisha ya kwamba nililaghai. Siwezi kubadilisha hatua yangu ama historia yangu ya kwamba mimi mwenyewe nilifanya biashara mbaya inayochukiza. Siwezi kubadilisha hatua ya kwamba nilikuwa muuaji, na siwezi kubadilisha hali yangu ya mimi nilikuwa mwizi, lakini ninaweza kubadilisha maisha yangu ya usoni, nikatoka kuitwa mwizi nikaitwa mwana wa Mungu. Historia yangu haijalishi mbele ya Yesu. Kile kinachonibariki Ninapompokea Yesu, haijalishi hata unaponiona nikienda kumpokea Yesu, maisha yangu yako vipi? Ndiposa huyu mwanamke hakuna kile kingeweza kumnyamazisha, hata historia yake haingeweza kumkomesha kutompaka Yesu mafuta. Hata wewe leo hii usiangalie watu walikuhesabu lini, usiangalie watu walikuhesabu kuwa kitu gani, usitake kujua ya kwamba watu wanakujua kama nani. Kitu kimoja ujue ni hili: Yesu ako tayari kupokea jambo unaloenda kufanya kwake. Kwa kutubu na kuungama mbele zake, Yesu yu tayari kukubali. Leo hii umwamini huyu Yesu, mwendee peke yake. Usiangalie majirani yako, usiangalie colleagues wako, usiangalie wafanyi biashara wenzako, usiangalie washiriki wa kanisa lako wanakujua kivipi. Nenda kwa Yesu ambaye yu tayari kubadilisha maisha yako na kile ulicho nacho cha dhamani ndani ya maisha yako, ambaye ni roho yako, mpe Yesu. Mama huyu ambaye alikuwa ni kahaba sugu, mpaka alikuwa anajulikana si kwa jina lake la pili, alikuwa anajulikana kwa kazi yake. Anapoitwa Maria, alikuwa anaitwa Maria yule kahaba wa Magdala, mji wa Magdala, mpaka anaitwa Maria Magdalana. Leo hii haijalishi ya kwamba wewe ni kahaba namna gani, unaposikia Yesu anaokoa, nenda kwa Yesu, atabadilisha maisha yako na atakusamehe, ataandika historia yako. Nashukuru hata mama huyu alipoletwa mbele ya Yesu, Yesu hakuandika historia yake, akawauliza asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga. Yesu hakumpiga mawe, hakuna aliyempiga mawe, bali Yesu alifuta historia yake na akamwambia enenda, usitende dhambi tena. Leo hii Yesu anataka kukubadilisha, Yesu anataka kukusamehe. Nataka tuweze kuomba pamoja tunapomrudia Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unayetupenda, usiyehesabu historia yetu, tumekuja mbele zako kwa kutubu na kuungama, utukubali machoni pako. Bariki hata mnenaji, mtazamaji, jinsi unavyonibariki mnenaji, ili Yesu kwa pamoja tukakue viumbe vipya, na tunapotoa mioyo yetu kwako Baba, utukubali hata kama watu watatudharau, wewe umetukaribisha machoni pako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Mungu aweze kuwabariki.
Amen.
Amen.